Nawashukuru waandishi wa habari kwa kuja hapa uwanjani kuwapokea Yanga. Yanga wametuwakilisha vizuri kule Kongo. Wamewafunga TP Mazembe nyumbani bao 1-0. Furaha kubwa kwa Watanzania, furaha kubwa kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo amenituma nije hapa niwasilishe fedha yake ambayo amewaahidi Yanga na Simba kwamba kila goli moja shilingi ngapi? Milioni 5. Kwa hiyo na mimi nimekuja kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kukabidhi shilingi milioni 5 ambazo ni pesa ya Yanga baada ya kufunga bao moja katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao ulichezwa nyumbani kwa TP Mazembe. Mheshimiwa Rais wa Yanga, kwanza nawapongeza sana Yanga, hongereni sana, naomba mpokee pongezi za Mheshimiwa Rais za ushindi wa bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe, lakini pongezi za Mheshimiwa Rais kwa kufuzu kuingia robo fainali, lakini zaidi kwa kuendelea kuipatia heshima nchi yetu, na yeye hana mbambamba kama alivyosema, akasema Msigwa wakitua tu airport nataka uwakabidhi fedha zao. Kwa hiyo hapa nilipo hapa nimetoka safarini, nimekuja kuhakikisha natimiza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na fedha alizonituma ni hizi hapa, waandishi wa habari, shilingi milioni 5. Naomba nikukabidhi Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Bakari, karibu.
Karibu Bakari.
Ndugu wanahabari, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa, lakini tunashukuru pia kwa mzigo wa Mheshimiwa Rais ambao kaka yetu Msigwa amepewa maelekezo atukabidhi, na sisi tunakiri tumepokea shilingi milioni 5, na hii ni zawadi ya goli ambalo jana lilipatikana, na goli hili limeenda kuifanya Young Africans kuongoza kundi, lakini pia kushinda mchezo wa away dhidi ya TP Mazembe. Na sisi jukumu letu tulilopewa la kupokea hizi amana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kama hamasa, tunazikabidhi moja kwa moja kwa wachezaji na mkabidhi captain hapa, na sisi ni milioni 5 hizi zinatoka kwa Mheshimiwa Rais. Jambo la msingi ambalo tunapenda kulisema, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hamasa hii. Tunaishukuru sana hii hamasa kwa sababu inawapa nguvu wachezaji wetu, lakini pia kwa kipekee kabisa inaonyesha jinsi gani anajali maendeleo ya michezo, lakini specifically mpira wa nchi yetu. Na tunakushukuru sana mama. Tunakwenda kwenye hatua inayofuata robo finali, tukuhakikishia kwamba Young Africans itakwenda kuweka jitihada kubwa kuhakikisha inapeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Captain, tusikie kutoka kwako.
Namshukuru mama yetu kuweza kutupatia hamasa hii na hela hizi hapa nimezipata milioni 5, nasema mama asante, lakini tunamwahidi kwamba sasa ndo kazi ndo inaenda kuanza. Sisi kama wachezaji tunapigania klabu yetu na sisi malengo yetu wenyewe, tunamwambia mama ndo kazi inaenda kuanza. Mama hana mbambamba, asante sana.
Kaka Msigwa, tunashukuru sana na tukutakie majukumu mema.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Nashukuru sana na niwatakie maandalizi mema ya mechi zinazofuata.
Asante.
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 Nawashukuru wanahabari pia. Asante.
Na.
Naam, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi cha Yanga Afrika, nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na presidenti Hersi, Engineer Hersi Ali Saidi wakikabidhiwa fedha zao na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, kulingana na namna ambavyo hali ilivyokuwa baada ya ushindi ambao wameupata wa goli 1-0, fedha ambazo zimetoka kama hamasa kutoka kwa president wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na Yanga wamezipokea chini ya president wao Samia Suluhu, president wao Engineer Hersi Ali Saidi pamoja na kapteni wao Bakari Nondo Mwamnyeto. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia president wa Yanga Afrika Engineer Hersi Saidi na yeye pia sasa akiwa anaondoka baada ya kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Hii ni baada ya kutamatisha safari yao iliyowatoa kule nchini Kongo na sasa kuwasili jijini Dar es Salaam, na hatimaye kinachofuata ni maandalizi mengine muhimu kwa ajili ya kile ambacho kitatokea.